Uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu 2024 2025. Nini mtazamo wako?
Ni aibu kwa taifa, ni aibu kwa taifa kwamba kuna kitu kinaitwa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kwa nini?
Ni aibu kwa hiki kilichotokea Novemba 27 na hata kabla ya Novemba 27, kilichotokea tangu tarehe 26 mwezi wa 10 mpaka tarehe 1 mwezi wa 11. Tukisema kulikuwa kuna uchaguzi ni miaka 63 baadaye ya uhuru wa Tanganyika na baadaye Tanzania. Tukisema kulikuwa kuna uchaguzi ni kujitia aibu. Kilichotokea kuanzia tarehe 8 siku ya uteuzi wa wagombea, tukisema kulikuwa kuna uchaguzi wakati wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi chini ya maelekezo ya hao wanaoitwa kutoka juu, ambao ni wasimamizi wa ngazi ya majimbo, ambao ni wakurugenzi, walifanya uchaguzi wenyewe kwa kuwaengua
Unamaanisha nini wakisema walifanya uchaguzi wenyewe?
wanaostahili, wanaopaswa kufanya uchaguzi, kwa maana ya kuwachagua wanaostahili kuongoza au kuwaongoza ni wananchi wenyewe, na huo uchaguzi unapaswa kufanyika kwa sanduku la kura. Wasimamizi wasaidizi walifanya uchaguzi wao mapema tarehe 8, waliwaengua wagombea wote wanaoitwa wagombea vyama vya upinzani na hasa Chadema, waliwaengua. Hiyo peke yake ilikuwa ni kufanya uchaguzi wao kabla ya wananchi. Ukisema ulikuwa ni uchaguzi wa wananchi ni aibu na ni fedhea.
Lakini kuna maeneo ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameshinda na wametangazwa.
Iko hivi, tulisimamisha kama chama, na fahamu kwamba chama kitatoa msimamo wake kesho tarehe 10 kupitia mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, kitatoa msimamo. Ninachokizungumza kuhusu hicho kinachoitwa uchaguzi, ambacho mimi kwa maoni yangu ni uchafuzi. Chama kimesimamisha wagombea kwa asilimia 98. Wasimamizi wasaidizi wakachukua jukumu la kufanya uchaguzi, wakawachagua wagombea wa CCM, wakawaengua wagombea wa Chadema. Waliacha asilimia 34 tu.
Kuna sababu za msingi ambazo zilipelekea hao wagombea kuanguliwa.
Hakuna sababu zilizotajwa na kanuni za uchaguzi ambazo kama zingetumika hizo kusingekuwa na shida. Mosi ni sababu ilikuwa inasema mtu ataenguliwa kama sio raia wa Tanzania. Pili, mtu angeenguliwa kama hana umri kuanzia miaka 21 kwenda juu. Tatu, mtu angeenguliwa kama hajui kusoma na kuandika. Nne, mtu angeenguliwa kama huyo mtu sio mkazi wa eneo husika. Na mwisho na sio mwisho, mtu angeenguliwa kama amepoteza sifa ya kuwa mpiga kura. Na lingine ambalo kama hizo sababu hizo ninazosema zingetumika kuwaengua au wagombea wa Chadema, kusingekuwa na shida. Ya mwisho ni kwamba huyo mgombea anapaswa kuwa na kazi halali inayomuingizia kipato. Kati ya sababu hizo, kwa taarifa nilizonazo mimi, sijui wengine, hakuna sababu iliyotumika kati ya hizo. Na sababu nyingine ilikuwa ni kwamba huyo mgombea adhaminiwe na chama cha siasa, na kanuni ziliweka utaratibu, anayepaswa kudhamini anapaswa afanye vitu vitatu. Moja, awe ni afisa, ataje jina lake. Pili, ataje cheo chake. Tatu, aweke muhuri wa chama. Hakuna masharti mengine. Kilichofanyika ni kwamba zilitafutwa sababu, visingizio nje na zile sababu zilizopaswa zitumike. Ukisema kulikuwa kuna uchaguzi, labda ilikuwa ni uchaguzi dhidi ya Chadema na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, kwamba watawachagua wawapeleke wao wagombea au wasiwapeleke wao wagombea. Kilichotokea tarehe 27, siku yenyewe ya uchaguzi, madudu matupu, chafu kabisa. Hawakuridhika na kilichofanyika kupunguza, kuengua kutoka asilimia 98 ya wagombea nchi nzima, wakaengua mpaka kufikia asilimia 34 nchi nzima. Hawakuridhika. Wakaingia sasa siku yenyewe wakaamua wajitangaze ni washindi asilimia 99. Ukisema kulikuwa kuna uchaguzi miaka 63 baadaye ya uhuru wa Tanganyika, hicho kilichotokea ni aibu. Na ni aibu kwa sababu kama angelikuwa ni mtu amezaliwa mwaka 1961, Leo ana miaka 63. Ni mtu mzee. Mtu mzee ambaye anatarajiwa ni mtu mwenye hekima, ni mtu mwenye busara, ni mtu ambaye kwa vyovyote ni mwalimu wa jamii, kwa vyovyote ni mshauri, kwa vyovyote ni mwalimu, kwa vyovyote vile. Kwa umri wake, mtu aliyestaarabika, miaka 63 baadaye, taifa limeshindwa kuwa angalau na ustaarabu. Kilichotokea ni nini? Ni ubakaji na ulawiti wa demokrasia. Kwa miaka 63 baadaye, baada ya uhuru, hatuna demokrasia kwenye taifa. Na ukisikiliza hawa wengine, ukimsikiliza waziri wa TAMISEMI huyu mkwe wa Samia, ukisikiliza huyu hawa akina katibu mkuu wa CCM Nchimbi, ukiwasikiliza na wengine, wanahalalisha kwamba hakuna uchaguzi usio na changamoto. Wanahalalisha kwamba ukuaji wa demokrasia ni mchakato. Wanahalalisha kwamba hizi ni changamoto za demokrasia.
Ni kweli sio changamoto?
Ujinga mtupu. Hizi hazikupaswa kuwa ni changamoto za demokrasia.
Changamoto zilipaswa ziwe ni zipi?
Changamoto ilipaswa viwe ni vitu vingine, kwamba mpaka leo tunafanya uchaguzi wa namna gani? Kwa sababu mpaka leo tunafanya uchaguzi wa kuandika andika kwenye makaratasi, lakini tungepaswa tuwe tumevuka hiyo hatua. Mpaka leo tunafanya uchaguzi mafichoni, mafichoni, vyumbani. Unapiga kura, mnahesabu kura, mwandishi wa habari haruhusiwi kuingia, haruhusiwi kuona. Mawakala wa vyama wanakula kiapo kwa msimamizi wa uchaguzi, hawali viapo kwa vyama vyao. Miaka 63 baadaye, wakala wa vyama hawaruhusiwi kuingia na simu kwenye kituo cha kuhesabia kura. Miaka 63 baadaye uhuru. Tungetarajia kuwe kuna changamoto zingine, sio haya mauchafu yaliyotokea.
Lakini tunakubaliana kwamba demokrasia ipo.
Tukisema kuna demokrasia kwa haya yaliyotokea, tutakuwa ni watu tusio na akili timamu. Na mimi sio miongoni mwa hao. Mimi akili zangu bado zimo, na kwa umri wangu huu sasa, kama nikishapungukiwa akili umri huu, miaka 29, miaka 30 kasoro, alafu nikifika miaka 50 itakuwaje? Nikisema kwamba kuna demokrasia kwenye nchi yetu, hapana. Ninachoweza kukisema ni kweli tumeshalipa gharama kama vyama vya upinzani, kama vyama vya ushindani kwenye nchi, tumeshalipa gharama kubwa ya kupigania demokrasia nchini. Ni kweli. Lakini ni ukweli usiopingika, kuna gharama kubwa tunayopaswa kuilipa zaidi ili tupate demokrasia nchini. Ili tuwe na demokrasia ya kweli, kama ambavyo tume mbalimbali zimeshawahi kutoa mapendekezo, ikiwemo tume ya Nyalali, tume ya Warioba, kwamba taifa hili linaloitwa taifa la mfumo wa vyama vingi, taifa la kidemokrasia la mfumo wa vyama vingi, kwa mizizi yake, kwa katiba hii tulionayo, ni taifa la chama kimoja. Tunahitaji katiba mpya. Nimesema tunahitaji kulipa gharama zaidi na tunahitaji tujiandae kwa hilo. Na mimi kwa nafasi yangu kijana, mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Mbeya, ni wito wangu kwa vijana wa Mbeya na popote nchini, tujiandae kulipa gharama zaidi ili taifa liweze kuwa na demokrasia ya kweli. Na itakuwa demokrasia ya kweli tukipata katiba mpya. Tukipata katiba mpya, tutakuwa na tume huru ya uchaguzi.
Tunakubaliana katiba iliyopo ina mapungufu kama ulivyosema. Hii katiba tulionayo inafuatwa kisawasawa?
Ukweli ni kwamba pamoja na mapungufu yaliyomo kwenye katiba hii, bado ingeweza kufuatwa angalau asilimia hata 70 hivi. Huenda kungelikuwa kuna mwanga, kwa sababu katiba iliyopo na mapungufu yake, bado kuna maeneo inatamka kwamba utaratibu ungefaa uwe hivi.
Kwa nini haifuatwi?
Uongozi wa hovyo. Nimesema moja ya tatizo linalofanya tufikie hapa ni kutokuwa na uongozi bora.
Katiba itakayokuja, hiyo katiba mpya, nani anapaswa kuifuata?
Wote
Ikiwa hii haifuatwi,
wanapaswa. Hii ya sasa kuna mianya mingi inayoruhusu mtu asifuate katiba, na hata asipofuata katiba hafanyi chochote. Tatizo linaanzia hapo. Kwa mfano kwenye rais wa nchi, kwa katiba hii tulionayo hii ya sasa, hashtakiki popote kwa kosa la jinai. Nimesema
hashitakiki popote.
popote. Katiba hii tulionayo sasa hivi kwenye masuala ya uchaguzi, hii katiba tulionayo inasema hivi: Tume ya Taifa hiyo tume inayoitwa sasa hivi huru hiyo, ikishatangaza mshindi, kwa mfano kwenye uchaguzi wa urais, ikishamtangaza huyo ni mshindi, hicho kilichotamkwa kwamba huyo ameshinda hakiulizwi au kuhojiwa popote. Hakuna mahakama ya kuhoji.
Kwa nini mapungufu haya yanaanzia, mapungufu yake yanaanzia kwa rais, baadaye tume ya uchaguzi? Kwa nini mapungufu haya yanaonekana hapa tu?
Sio hapo kimsingi, lakini katiba yenyewe jinsi ilivyotengenezwa, imetengenezwa mwaka 1977 na imetengenezwa wakati ambapo taifa lilikuwa chini ya mfumo wa chama kimoja.
77, yeah.
Utakumbuka mwaka 1965, mwaka mmoja baadaye baada ya uhuru. Utakumbuka nilisema wakati wa kupigania uhuru tulikuwa tuna vyama vingi tu vya siasa vilikuwa vinapigania uhuru. Baada ya muungano mwaka 1964, mwaka 1965 Nyerere alifuta mfumo wa vyama vingi, akabakisha mfumo wa chama kimoja.
Vingi. Kimoja.
By the way, kulikuwa kuna vyama viwili vilivyokuwepo wakati huo, ila ilikuwa kwa katiba kwamba nchi sasa ni ya mfumo wa chama kimoja. Mwaka 65 mpaka mwaka 1977 nchi iko chini ya mfumo wa chama kimoja, ikitamka kwamba ina chama kimoja, ila kuna mfumo wa vyama vingapi?
Chama kimoja.
Viwili. Zanzibar ilikuwa ni TANU na kule ilikuwa ni SP, Afro Shirazi Party. Kule Tanganyika ilikuwa ni TANU, halafu Zanzibar ilikuwa ni Afro Shirazi Party.
Tanganyika ilikuwa ni tano.
Yes. Mwaka 77 ndipo wakaunganisha hivyo vyama viwili, kikapatikana chama kimoja hiki kinachoitwa Chama cha Mapinduzi.
Kimoja.
Sasa tangu mwaka 77 kimepatikana chama kimoja mpaka mwaka 1992
Tulikuwa na chama kimoja.
tuko chini ya mfumo wa chama kimoja. Sasa tunaweza tukasema hivi, tangu mwaka 1965 mpaka mwaka 1992 tuko na mfumo wa chama kimoja.
Tuna chama kimoja.
Katiba inatengenezwa ya nchi, tuna chama kimoja.
Tuna
Imetengenezwa na mfumo wa chama kimoja, imetengenezwa na chama kimoja, na ndio maana waliohusika kutengeneza au kuidraft hiyo katiba walikuwa ni wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM, na kwa wakati huo haikuwa dhambi, kwa sababu ndio waliokuwepo na nchi ilikuwa ni ya mfumo wa chama kimoja kabisa.
kuwa kwa sasa ni dhambi.
Tulikubali
Kwa kauli yako, kabla hatujaenda huko mbele, kwa kauli yako ni kwamba kwa sasa kuwa na katiba ya mwaka 1977 ni dhambi.
iko hivi, dhambi ilianzia mwaka 1992 wakati tunarejea kwenye mfumo wa vyama vingi, halafu katiba ikabaki ya mfumo wa chama kimoja.
Kwa tulipaswa kubadilisha katiba mwaka huu baada ya kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi
Tume ya Jaji Nyalali mwaka 1991 wakati imeundwa kuchukua maoni ya watu kuhusu kuwa na mfumo wa nchi ya namna gani, ya mfumo wa vyama vingi au mfumo wa chama kimoja. Moja ya mapendekezo ilikuwa ni kwamba tunahitaji nchi yenye mfumo wa demokrasia ya vyama vingi. Mosi. Pili, ili tuwe na hiyo taifa au hiyo nchi, lazima tupate katiba mpya, sio hii iliyopo ambayo kwa wakati ule ndio hii tulionayo sasa.
tulionayo sasa.
Kwa hiyo hii ilikosa sifa na ilikuwa ni dhambi tangu mwaka 92 mpaka leo.
Mtazamaji, ni mwenyekiti wa baraza la vijana ndugu yangu Chonya Elisha ambaye tupo naye hapa studio leo, tunazungumza miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Mwenyekiti, wakati tunaelekea mwishoni, mkoa wa Mbeya, na wewe ni mwenyekiti wa baraza la vijana kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Uchaguzi uliopita, kwa tathmini ya haraka, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita, ni kwa kiwango gani mwamko wa vijana kutoka 2019, no, kutoka 2015, 2010, 2015, 2020, ni namna gani kuna mwamko wa vijana kuhusiana na haya masuala ya kiuchaguzi?
Nashukuru sana. Mosi, pamoja na jitihada za makusudi za watawala kuhakikisha vijana wanapoteza hamu ya kushiriki siasa, na hayo ni makusudi wanayafanya vijana wasipende au wasishiriki siasa, wapoteze hamu, kwa sababu wanajua vijana ndio wengi kwenye jamii, ndio wengi kwenye taifa, na kwamba vijana wakibeba huo wajibu wa kushiriki siasa, kushiriki mambo yanayohusu jamii, kwamba wanaweza kuamua mambo yao, na kama wanaweza kuamua kwa vyovyote, uamuzi wowote utakuwa kwa vijana. Serikali na watawala wanafanya kila mbinu, kila njia kuhakikisha wanawakatisha tamaa vijana wasishiriki siasa. Njia ziko nyingi wanazozitumia, mojawapo ni kuwanyima fursa vijana.
Fursa ya ushiriki wenyewe kwenye siasa. Masheria yetu yanasema kijana ili ugombee unahitaji uwe na miaka 21 kwenda mbele. Lakini masheria hayo hayo yanasema ili uweze kuwa mpiga kura unahitaji kuwa na miaka 18. Kwa hiyo masheria yetu yanasema unaweza kuwa ni kijana unayeweza kuamua kuchagua, ila hauwezi kuchaguliwa.
Mwenyekiti, ukisema masheria unamaanisha nini?
Ya masheria ya nchi yetu, haya masheria tulionayo yanayoongoza utaratibu tunaoishi.
Nafikiri ingekuwa njema sana kama tungeweka kwamba sheria za nchi.
Ni sawa tu, si ndio? Yako mengi ni masheria.
Tukubaliane
Kwa hiyo sheria za nchi yetu hizo zinazoongoza huu utaratibu ndio hizo zinazosema kijana miaka 18 anaruhusiwa kupiga kura na sio kugombea. Miaka 21 anaruhusiwa kugombea. Ni kwenye jamii hiyo hiyo ambayo inawanyima fursa vijana kuingia kwenye meza za maamuzi, kwa maana ya kuwa sehemu ya maamuzi. Sasa ni jamii hii ya vijana ambayo imenyimwa fursa ya kupata ile 10% ya mapato ya halmashauri ili waweze kujikimu au kujikwamua na umaskini au hali ngumu ya maisha huko mtaani. Na kwa sababu ya kukosa uchumi wa kujitegemea, kwa vyote vijana wamekuwa hawana nguvu ya kuweza kushiriki masuala ya kisiasa, na watawala wamefanya makusudi kutohakikisha wanawapatia hizo 10% vijana waweze kujikwamua, ama kwa kilimo, ama kwa biashara, ama kwa jambo lolote lile ambalo linaweza kuwa ni la kujikwamua kiuchumi. Ni watawala hawa hawa na mifumo yao wamehakikisha chaguzi zimekuwa ni chaguzi chafu za hovyo, vijana wakate tamaa ili wasishiriki kuamua hatima ya taifa lao.
Ni kweli vijana wamekata tamaa
Na kuja huko kwa nyakati tofauti tangu miaka 2014 ukija 2019 ndio kabisa kabisa hakukuwa na uchaguzi kwa vijana pale, wakaona kumbe masuala ya uchaguzi sio kitu. Tumechukua hatua kama viongozi wa taasisi, kwa maana viongozi wa chama, tumezungumza na vijana kwa namna tofauti tofauti sana. Tumewatia moyo vijana na wakaelewa kwa sehemu, wakaelewa kwamba vijana wana wajibu na wanapaswa kuwajibika kwa jamii yao. Namna ya kwanza na ya msingi ya kuwajibika ni kuhakikisha wanakuwa sehemu ya maamuzi, na kuwa sehemu ya maamuzi ni pamoja na kujiandikisha pale inapofika hatua kujiandikisha kupiga kura. Pili, kuwa sehemu ya wanaokusudia kugombea na kuwa wagombea. Na la mwisho muhimu ni kuhakikisha wanapiga kura. Mkoa wa Mbeya, uchaguzi huu uliopita, 41% ya wagombea wote waliokuwa wameandaliwa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikuwa ni vijana.
kupitia chama chako.
Nikisema vijana nafikiri unanielewa, kati ya miaka 21 hiyo mpaka miaka 36 hapo, 41% walikuwa ni vijana. Tafsiri yake nakwambia kulikuwa na mwamko wa vijana. Kama haitoshi, miongoni watu wengi ambao walijiandikisha, miongoni mwa waliojiandikisha kuwa wapiga kura, pamoja na mwamko haukuwa mkubwa wa kujiandikisha, kwamba waliojiandikisha kwa sehemu kubwa walikuwa pia ni vijana. Kwa lugha nyepesi ni kwamba jitihada za makusudi kuwakatisha tamaa vijana wasiwe sehemu ya maamuzi, kwa sababu wao wakiingia kwenye maamuzi ni wengi na wanaweza kuwa na nguvu ya kuamua. Jitihada za makusudi wasiwe sehemu ya maamuzi ni kubwa. Lakini vile vile tumechukua hatua na tumeongea na vijana, kwa sehemu kubwa wanazidi kuelewa, ila watawala wanawakatisha tamaa sana. Kwa hiki kilichofanyika cha uchafuzi huu wa huu unaitwa uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika Novemba 27 ni mwendelezo wa hicho nachokuambia kwamba serikali na watawala wanawakatisha sana tamaa vijana. Lakini tunaendelea kuzungumza na vijana kwamba tusiingie kwenye huo mtego wa kujaribiwa kukata tamaa, tukakata tamaa. Tusiingie. Kama kuna jambo watawala na CCM wanalitamani lifanikiwe, ni jamii kukata tamaa kushiriki masuala ya uchaguzi.
Ni nini matokeo yake pengine?
Matokeo yake ni kwamba jamii haitakuwa na hamu na haitakuwa inashiriki masuala ya kimaendeleo kwenye jamii zao. Na kama haitoshi, tutakuwa na jamii ambayo haijali chochote ulinzi wa rasilimali za nchi, mipango ya maendeleo, Na mambo mengine. Tutakuwa na jamii ambayo itapoteza ustaarabu na itatamani au haitakuwa inajali chochote mambo yanavyokwenda hobela hobela, yanavyokwenda ovyo ovyo, haitajali chochote. Ni bahati mbaya kwamba tukiwa na jamii ya vijana au jamii iliyokata tamaa kabisa, kama ambavyo CCM wanatamani watu wakate tamaa wasishiriki uchaguzi, tutakuwa na jamii ambayo imejaa hofu na ni jamii ambayo haiwezi kuwa na ubunifu wowote. Ni jamii ambayo haiwezi kujadili na kupanga jambo lolote la kimaendeleo. Ni hatari sana kuwa na jamii ya namna hiyo. Sasa sisi tuni wito, na hapa nitoe wito kwa vijana wenzangu ambao tunaona hali halisi kwenye jamii, tunaona hali halisi mambo yetu yanavyokwenda, mwiko kukata tamaa. Dhambi ya kukata tamaa tuwaachie CCM waliokata tamaa, kwa sababu CCM ukiitazama kwa maoni yangu kilikuwa ni chama cha siasa na sasa kimepoteza hata uhalali wa kuwa chama cha siasa, na bahati mbaya sana kimesalenda majukumu ya siasa kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Sasa hivi sio ajabu kuona kuna ushirika kati ya polisi na CCM. Na kwa maana hiyo mimi nitoe wito kwa vijana, mosi, mwiko kukata tamaa. Pili, wanakotulazimisha tufike, tujiandae kufika. Ni wapi wanatamani tujiandae? Si kwa hoja, tujiandae kupambana, kushindana na mapolisi. Wito wangu, kama tuliwaweza hawa CCM mpaka wakafikia hatua wakasalenda, hawana uwezo wa kufanya siasa tena, polisi ni kitu gani? Tutawaweza. Tujiandae. Mwakani kuna uchaguzi, sijajua tutashiriki ama hatutashiriki. Msimamo wa chama utatolewa kupitia vikao rasmi vya chama, na kwa vyovyote tutaitikia wito. Lakini tukishiriki uchaguzi wa mwakani, tujiandae kukabiliana na mapolisi.
Msingi mzuri wa kesho unaanza leo. Kama leo mazingira yapo hivi, unategemea nini kesho?
Hali ikiendelea kuwa hivi, hii hali ya kuto kushindana kwa hoja, chama cha siasa kinapoteza au kinaacha wajibu wake wa kufanya siasa na sasa kinabebwa kwa mbeleko ya mitutu ya bunduki. Mbele kuna giza,
Mbele
kuna giza. Na kwa sababu hiyo tunalazimishwa tujiandae, na maandalizi yenyewe yawe ni maandalizi ya kushindana na mapolisi wenye mabunduki, kwa sababu hao wenye kuhusu hoja tulishamalizana nao, CCM tulishamalizana nao. Kuiruhusu jamii ijiandae kushindana na mapolisi, hatua mbaya sana, na ndio maana nasema mbele kuna giza. Wito wangu ni kwamba tuna nafasi ya kuhakikisha hatufiki huko.
kwa kipi ambacho kinaweza kufanyika?
Katiba mpya, katiba mpya. Tukipata katiba mpya, tukawa na tume huru ya uchaguzi, wananchi wakawa wana mamlaka kamili ya kuamua jamii yao inapaswa kuwaje, wananchi wakarejeshewa mamlaka yao ya kumchagua kiongozi wanayemtaka, kwamba ashinde Chadema ni wananchi wameamua, kwamba ashinde CCM ni wananchi wameamua. Wananchi wakiwa na hayo mamlaka, mbele kuna mwanga mkubwa sana, na taifa hili linaweza kuwa ni moja ya mataifa ya mfano kwa maendeleo Afrika na duniani, kwa sababu tumekosa tu uongozi bora, tumekosa siasa safi. Watu tunao, ardhi tunayo, na rasilimali yote ya utajiri yapo kwenye hiyo ardhi. Tuna uwezo wa kuwa ni taifa ambalo ni la mfano Afrika na duniani.
Mwenyekiti, kwa kumaliza kabisa, unacho mkononi, unayo simu yako hapa, utakubali kuiachia?
Inategemea ni kwa maana ipi, ni simu yangu kwa maana ipi, na nitakubali kuiachia kwa maana ipi.
Mmiliki ni wewe.
Iko hivi, kama kuna mtu anakuja kuichukua simu ya kwangu, anachukua bila ridhaa yangu, siwezi kukubali. Lakini kama simu sio yangu, kuna mtu anakuja kuichukua Ni mwenye nayo. Nikikatalia kwa nguvu, kwa sababu nina nguvu, haiwezi kuwa sawa.
Sawa. Mtazamaji, ni mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Mbeya. Mimi ni washukuru ninyi ambao mlikuwa pamoja nasi. Tulikuwa na kipindi cha Sauti ya Vijana ambapo tulikuwa tunazungumzia miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Miaka 63 ya uhuru. Mwenyekiti, nikushukuru sana.
Na kushukuru sana, na neno langu la mwisho ni kwamba miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika, baadaye tumekuwa na taifa hili la Tanzania. Ni muhimu masuala yanayohusu uchaguzi tukarejesha mamlaka kwa wananchi, mamlaka ya kuamua, mamlaka ya kuchagua. Tukiondoa hayo mamlaka kwa wananchi, kwamba wananchi hawezi kuamua kwa kupitia kura, tumetoa fursa hiyo, ni mbaya sana.
Ni Chonya Elisha, mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Mbeya. Mimi naitwa Kevin Ndabila, nikushukuru sana na kutakia wakati mwema.